Tron. Lukause. Lukause.
Chacha mapenzi siku hizi natafuta hela, mi naitwa bosi, chachana na usela, nikikupenda na kuonga sina ngonjera, maisha na mziki nimevutwa kombolela.
Mr. Kishobo Shobo, Mr. Kishobo Shobo, Mr. Kishobo Shobo, Mr. Kishobo Shobo. Eti nyo nyo kwa star gani? Eti una hela kwa hela gani? Unadanga sio kujua nani? Eti una macho matatu na upatikani. We mnyatu ni mtarebani. Kwanza mimi na wewe hatufanani. Mwenzangu na mimi nakujua nani?
Chacha mapenzi siku hizi natafuta hela, mi naitwa bosi, chachana na usela, nikikupenda na kuonga sina ngonjera, maisha na mziki nimevutwa kombolela.
Mr. Kishobo Shobo, Mr. Kishobo Shobo, Mr. Kishobo Shobo, Mr. Kishobo Shobo.
Chacha mapenzi siku hizi natafuta hela, mi naitwa bosi, chachana na usela, nikikupenda na kuonga sina ngonjera, maisha na mziki nimevutwa kombolela. Nilikupigia simu chaji kakata, nikakutilia timu mjengoni sija kupata, akili karuka wazimu, takulaje bata, we ni mtu muhimu, nikiwa nawe najipata. Halo, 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 halo.
Mr. LG.
Afadhali nimekuona, afadhali tumeonana, afadhali nimekuona, afadhali tumeonana. Nilikaa kinyonge sana.
Huyo mzingatie sana.
Twendeni. Dakika chache tunawaita.
Half time mgeni rasmi ataongea na ninyi, lakini pia kupiga picha na ninyi. Sawa jamani? Kwa hiyo mechi itaanza. Sawa? Tunazingatia fair play. Hata kama mchezo wa mwisho, sheria ni zile zile. Ukifanya kosa unaadhibiwa kwa mujibu wa nini? Wa kosa ulilofanya. Sawa? Kwa hiyo chezeni mpira wa kiungwana, mashabiki wamekuja kwa ajili ya kuona mpira, sio kuona vituko. Sawa? Na kuna watu wengi hapa wanawaangalieni kila mmoja anavyocheza.
Okay. Wanasema liwalo na liwe, leo lazima kieleweke. Okay. Naona sasa take dakika 45 za mwanzo zimekatika na tayari timu zetu zinakwenda mapumzikoni. Timu zetu zinakwenda mapumzikoni. Timu ya Sante Dominic watoto wa paroko kugusa lango la Mufindi FC, ambapo dakika ya 30 tu toka mchezo uanze walijihakikishia kupata goli la kwanza la kuongoza. Vivyo hivyo Mufindi FC hawakukubali kivumbi kama hicho yake dakika ya 37 kutoka 30 kwenda dakika ya dau wa michezo nchini Tanzania. Tunamuona kwenye vyombo vya habari mbalimbali, hata akiwa bungeni moto anauwasha kuhusu swala zima la michezo. Akaamua isiishie hapo, basi ni bora akaja kutoa sapoti nyumbani, na leo tunaona matunda yake. Uwanja umejaa, umependeza, na tunakuhakikishia Mheshimiwa Kosata, na hakika walipata burudani kubwa kubwa zaidi na zaidi. Kwa heshima na taazima, naomba nimsimamishe mwenyekiti wa chama cha mpira wilaya ya Mufindi,
Oh, ambao mmenuna wajomba. Mnanuna nini?
amsimamishe mbunge aje akagua timu sambamba na katibu na viongozi wote, sambamba na viongozi wa chama cha mpira wilaya Mudifa, wote wanapata maelekezo pale, nini ligi ilikuwepo, kwa nini imefanya nini na kwa nini tunafanya hitimisho siku ya leo. Na baada ya hapo, Mheshimiwa Kosata Chumi anaanza kwenda kukagua timu katika upande wa timu ya Mufindi FC. Anaanza Mufindi FC, anakagua timu, anaanzia mwishoni akiwa sambamba na msafara wake mzito wa chama cha mpira mkoa, chama cha mpira wilaya, pamoja na viongozi na tatu kuwa kazeni buti. Hii ndio fainali, hakuna jambo dogo, yote ni makubwa. Hapa ni kupambana, hakuna kukata tamaa. Tunataka mtoke mkiwa washindi, wote muwe washindi, wote wote mkiwa washindi. Tunataka mmalize wote mkiwa washindi. Sasa sijui maneno ya Kosata Chumi hao yana ukweli? Wote wanashindana, wao wako wawili, nani atakuwa mshindi? Afu akasema wote nataka muwe washindi. Hii ni fainali, hatoki mtu. 45 zikikata zingine tuta
Michezo. Basi ndugu zangu, kwanza utaratibu waga ni kukagua timu kabla mechi haijaanza, lakini tumefanya hivi kwa sababu mimi mnavyoniona hapa, muda kama huu jana nilikuwa Mwanza kikazi na masuala ya kamati za Bunge, na bahati mbaya muda wa kutoka Mwanza kurudi Dodoma kwa ndege tukawa tumechelewa, na kiwanja cha Dodoma huwezi kutua kama kuna giza. Kwa hiyo ikabidi tukatue Dar asubuhi, tutoke Dar tuje Dodoma, tutoke Dodoma tuje Iringa. Tulikuwa na shughuli pale ya miaka 50 ya Baba Askofu Ngalalekumtwa. Kwa hiyo nimetoka pale nikasema lazima niwahi. Kwa hiyo sina maneno mengi, nawatakia mchezo mwema, lakini nipongeze timu zote zilizoshiriki, mashabiki, kumekuwa na nidhamu na utulivu wa hali ya juu. Yaani tumeonyesha ukomavu na ustaarabu, nadhani tutakuwa mfano wa kuigwa na maeneo mengine. Mufindi oye! Mudifa safi! Basi mimi kila mmoja namtakia ushindi.
Hakika hii ndio Chumi Mudifa League. Wenyewe wazalendo wa ligi hii wanasema huu ndio mwanzo wa history.
Na history kwanza ndo inaanza. Timu zote ziko safi zikiwa zinatoka kwa goli moja moja, kila mmoja akiwa anaongoza kwa goli moja, ambapo goli la kwanza lilifungwa kutoka kwenye timu ya Dominic.
Ongea vizuri mwanangu. Ongea vizuri mwanangu. Futa tepu.
Dominic alifunga nambari 14 mgongoni, anafahamika kama Obadia Msoveri, la kwanza timu yake na kuipa matumaini. Vivyo hivyo, nani atafuata? Nani atapiga ya kwanza? Tunaomba utaratibu ufuatwe. Uliposimama hapo hapo, haturuhusu.
Usiwaze mwanangu.
Lazima tuone bwana.
Vijana ili waweze kuendeleza vipaji vyao na vipaji vyao kweli umeviona, hasa timu ya Igowole. Ndugu zangu, niwashukuru sana wachezaji wote walioshiriki, lakini pia niwapongeze sana wananchi wa Igowole kwa sapoti yenu, kuisapoti timu. Hongereni sana na tuendelee kuwasapoti vijana wetu. Asanteni.
Asante sana.
Niwakaribishe katika ligi ya mkoa ambayo inataraji kuanza muda si mrefu, lakini nisiwe mzungumzaji sana. Baada ya shukurani, nimuombe Mheshimiwa mbunge kama itampendeza, nafasi mkoani bado ipo, nafasi ya kuidhamini IRFA Super League 2023-24 ipo wazi. Nadhani baada ya hapo tutakaa tutazungumza.